Linge.
Sema Chikubatu.
Hivi unajua mafuta yamepanda bei eh?
Mafuta kula.
Petroli bwana.
Sasa petroli mimi na gari bwana mdogo. Hata afikishe bilioni lita mimi naona sawa.
Haya. Gari langu upande.
Sasa sipandi hela mafuta unayo?
Tapata tu.
Ukipata taongea vizuri.
93.
Mpira tulilolicheza umemwona Mzize bichwa lile kama Zidane.
Oya, kikubwa tumeenda mbele.
Alafu Mo kachukia, nasikia anataka auze timu.
We nani kakwambia na wewe?
Ya, walai tena mama mzazi na kwa pia Mo anataka auze timu.
Auzi ili we.
Alafu mjomba, kama Mo anataka auze timu mwambie amuuze GSM, mwanampango nayo Simba.
Mpango upi?
Anataka afanye Yanga Queen, usimwambie mtu.
Wafanye nini?
Yanga Queen timu ya kina dada.
103.3 Mbeya.
Utaratibu uko vipi ukitaka kuonana na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu?
Hasa hapo mpaka uongee na watu wa usalama.
Salama, hujui kuna mtu kanielekeza, nimefika pale na kila mtu nayeongea naye, kila mtu kaona biashara zake, anielewe.
Hakuelewi?
Yaani nimeenda hadi pale usalama kote mle hadi sokoni huku soko jipya hili, lakini hakuna anayeelewa kila ninayemuuliza.
Soko jipya vipi wewe, mbona sikuelewi?
Si usalama Magomeni pale
Kumbe wewe unajitoa akili wewe.
au usalama ya Chang'ombe kule?
Watu wa usalama wale wanaomlinda.
Wewe mpuzi kumbe. Wewe ushakuona wale wanaongea? Huyo mama tupo aongee ile.
93.7 EFM Tabora. Tabora. Tabora.
Bwakila.
Anko
Hivi wewe kidogo unazunguka zunguka hata kwenye mitandao huko huko. Hivi Ommy Dimpoz tofauti na muziki anafanya kazi gani?
anaimba, anaimba.
103.3 Mbeya.
Mwiba.
Mibankwebe haraka haraka parara babu mwenda pole nyani
Mwizi. Haina baraka. Inafuka moshi. Hajikwai. Yaani kafane.
nyani aoni nyani aoni
Haoni nini?
nyani
We, staki.
laki nyama.
103.3 Mbeya.
Waite vijana.
91.3 EFM Mwanza.
Jomba.
Jombi
Kenge kwa Kiingereza anaitwaje?
kenge kwa Kiingereza? Ah, kenge wa kizungu mimi sijawahi kumuona. Nimeona hawa huku huku nyumbani.
Yaani ndio anaitwaje kwa Kiingereza?
Kenge. Kwani mamba kwa Kiingereza anaitwaje?
Crocodile.
Kwenye msafara wa mamba.
Na kenge wapo.
Eh, umeelewa.
103.3 Mbeya.
Jukwaa mzee Ndimbo.
Sema nakusikia.
Taarifa hizi kutoka kwa mama kweli?
Taarifa gani?
Kuhusu tozo, mama amesema sijui ameondoa tozo.
Tozo zimeondolewa.
Unasema kweli? Nitajuaje sasa, mbona sijui unafanyaje fanyaje hadi uje?
Sasa unajua tu ukituma hela.
Hebu nitumie 300,000 tuangalie kwanza hapa. Tuma 300,000 tuangalie.
93.7 EFM Tabora. Tabora. 91.3 EFM Mwanza.
Stani.
Mkude.
Bwakila kichwani mna kitu kweli?
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani hata kama nilikuwa sina akili shule, lakini Bwakila alo hapana. Yaani Bwakila. Ha.
Kafanyeje sasa?
Bwakila kapewa homework na walimu wake. Kaleta hapa, nimemsaidia, nimemjazia kila kitu. Lakini mtoto yule eti kaenda shuleni, eti kafeli, eti kakosa homework zote zile nilizomsaidia.
Bwakila kichwani mna kitu kweli?
103.
92.5 EFM Dodoma.
Halo, Stani.
We vipi, mbona simu usiku usiku?
Nisikilize basi, nimefika pale njia panda, nakaribia kufika home. Hapa wauni wanaokaba kushoto kulia.
Nilikwambia usipite kushoto, kuna wakabaji.
Kwa hiyo hapa nigeuke, yani kushoto huku kama kuna ingia chini, kulia huku ambapo kama unaenda juu.
Nisikilize, pita kulia.
Kulia kushoto, mbona ueleweki sasa bana?
Kushoto kuna wakabaji, pita kulia.
Ya mama!
We nini?
Kimvuli changu.
93.
Bwakila, leo unafuturu hapa au unaenda kule wanapofutulishaga?
Nafuturu nyumbani sasa hivi, sitaki mimi kuhangaishwa futari za ubaguzi, wana ubaguzi wale.
Kwa nini?
Kufutari mpaka eti mnamuulizane majina, eti wewe jina lako nani?
Sasa unataja tu jina lako.
Nimewaambia Bwakila, anasema Bwakila hili limekaa kwenye dini gani? Nimewaambia mimi Muislamu. Wameniruhusu nimeingia. Nimefika Mwarabu anaita Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nimekimbilia maji wameniacha. Ukimbilia maji ndo nataka nishike futari, watu wamenizuia bwana, wao tuna mashaka.
Mashaka gani sasa?
Bwakila kakaa kwenye dini hivi. Nenda mimi Muislamu, nitananda kama Muislamu kweli, soma liza zuri zilati. Zuri zilati tena kwenye kufuturu. Nikamwambia ngeni maji ya kuna mimi na ngafuturu nyumbani, maswala liza zuri zilati. Nyumbani haya hapo haya tunafuturu.
103.
Baba we, umesikia tangazo la TCRA
Tangazo la TCRA kuhusu?
kuhusu kuhakiki kitambulisho chako kama hakuna mtu mwingine aliosajilia kwa kupiga namba nyota 106 reli?
Mimi mbona nimemsajilia mtu?
Umemsajilia mtu? Jama, hujui kama kosa kisheria? Kwa nini umemsajilia?
Aye, sio alikuwa anamkatalia pale mawakala, nimemsaidia.
Mama we, hivi unajua uliomsajilia kama itatokea wanabishana na mtu kwenye simu kamtishia maisha, kwa bahati mbaya amefariki, wakija kutafuta kwenye usajili unaonekana wewe kule, utakuja kukamatwa uende jela.
Wewe Bwakila jela.
91.3 EFM Mwanza.
Anko,
Niambie.
hivi kuna mtu kaniuliza alafu mimi nimeshindwa kumpa majibu. Sielewagi juu hivi na sahau sahau sijui.
Kakuuliza nini?
Hivi na darasa la ngapi? Na ingia la ngapi?
Hivi ina maana mpaka sasa hivi wewe hujui unaingia la ngapi kweli?
Ndio maana nimekuuliza kama unajua uniambie, unapaniki nini?